Maafisa wanaohusika na masuala ya ununuzi, kuna taratibu ambazo zinawaelekeza kwamba wanatakiwa kufanya nini hasa katika swala la zabuni. Sasa uadilifu katika ununuzi wa umma au ununuzi wa serikali ndio njia ambayo serikali inatumia kupata bidhaa na huduma zinazohitajika nchini. Takribani asilimia 70 ya bajeti ya serikali inakwenda kwenye bidhaa pamoja na huduma. Sasa tunapoongelea habari ya bidhaa, vile ni vitu ambavyo vinatumika katika ofisi na mambo mengine, lakini huduma tunayalenga zaidi kwenye afya, elimu, maji, miundombinu na kadhalika.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo, kwa sababu pesa nyingi serikali inapeleka katika maeneo haya mawili, kuna wasiwasi au inawezekana huu mfumo ukawa uko katika hatari ya rushwa ya kutokana na baadhi ya viongozi kutokuwa na ule uadilifu ambao tumeukusudia.
Mm. Mhm.
Ndio, ndio. Kuna viwango vya maadili katika ununuzi wa umma.
Mm.
Ya, viko viwango kadhaa ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa unapokuwa wale maafisa wanapokuwa wanasimamia suala zima la ununuzi.
Mhm.
Moja, usawa na kutopendelea.
Mm. Mm.
Sasa katika hili tunawaelekeza wale maafisa wanaosimamia habari ya ununuzi kwamba hata kama ni kuna zabuni ambazo zinatangazwa, lazima ziweze kuzingatia au kutokuwepo kwa ubaguzi, kujizuia na tamaa kama ambavyo tumetoka kusema, kutotegemea upande wowote. Kwa hivyo lazima kuwe na usawa katika zile zabuni zinapokuwa zinatolewa.
Mm. Mhm.
Hicho ni kiwango cha kwanza.
Mm.
Lakini kiwango cha pili ni lazima tuwe waadilifu, hasa wale maafisa ambao wanasimamia ili zoezi.
Mhm. Mm.
Huu uadilifu unamaanisha kuzingatia misingi ya maadili katika mchakato wa manunuzi, kuzingatia vigezo na uadilifu kwa wazabuni wote.
Mhm.
Yani wale maafisa wale wanaohusika na habari hizi wasitengeneze mazingira ya kupendelea mzabuni mmoja. Huyu ataleta hichi, akishaleta anapewa tena nyingine, na nyingine.
Mm.
Tunategemea kwamba kuwe na usawa.
Mhm.
Na tutakapoweza kubalance sisi tunasema kwamba huo tayari ni uadilifu.
Mm.
Ya. Lakini kiwango kingine ni kuheshimu sheria. Haya mambo yanakwenda kwa utaratibu. Sheria zipo za manunuzi na mambo kama hayo. Kwa hiyo wanapokuwa wanasimamia masuala ya manunuzi wazingatie na kuheshimu zile sheria.
Mm.
Kwa taratibu za ununuzi au zabuni zitashughulikiwa kwa kuzingatia sifa, vigezo kwa mujibu wa matakwa ya sheria, kanuni, miongozo na taratibu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wasiende nje ya hapo.
Mhm.
Ya, lakini swala jingine hapo au kiwango kingine ni zawadi.
Mm. Mhm.
Sasa kwenye hili, kwenye zawadi imekuwa ni changamoto.
Mhm.
Unakuta tayari wale masupplier wale wanajua kabisa kwamba wakishampa kiongozi zawadi, si ndio?
Mm. Ndio.
Na anajua kabisa kwamba huyu anakuwepo katika maamuzi ya zile tenda ambazo wanaweza wakazitangaza.
Mm.
Ni rahisi kuweza kumdefend yule mtu hata kama wakati mwingine hana nini vigezo. Sisi kama Sekretarieti ya Maadili tunasisitiza kwamba wakati kwenye eneo la zawadi kwamba wapokee zile zawadi ambazo ziko kwa mujibu wa sheria.
Mhm. Ndio. Mm. Mm.
Kuna mifano kadhaa ya mienendo isiyo ya kimaadili katika ununuzi wa umma.
Mm. Ndio.
Kwa mfano, kama nilivyotangulia kusema, kutoa taarifa za siri
Mm.
au taarifa za ndani ama moja kwa moja au vinginevyo kwa mzabuni yeyote au mzabuni mtarajiwa. Sasa hichi sio kitendo cha kimaadili. Kwa nini unatoa taarifa za siri kama kiongozi? Hutakiwi kufanya hivyo. Haya mambo ya ndani yamalizike, mchakato mzima ukamilike. Baada ya hapo tangazo litolewe na watu waombe nini? Zabuni ya kuweza kutoa huduma.
Pamoja na nini nimesema na bidhaa. Lakini swala la pili ni kujadili taratibu za ununuzi na mzabuni yoyote. Yaani wewe mtaalamu wa masuala ya manunuzi unakwenda kuanza kujadili na mzabuni kwamba bwana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sisi kama watu wa maadili tunaona kabisa kwamba wewe unaenda kutengeneza mazingira ya rushwa na kujinufaisha mwenyewe. Lakini pia unakuwa kwenye upendeleo. Lakini kama utakaa kimya, wale watu wame apply, mmewajadili, baada ya hapo taratibu nyingine zitaendelea, kwa sababu tuna sheria, kanuni, miongozo ambayo inatuongoza katika masuala ya manunuzi ya umma. Lakini swala jingine ni kupendelea au kubagua mzabuni. Kumekuwa na tabia namna hiyo. Yaani ukiangalia hata yale malipo, huyu mzabuni huyo huyo kaleta kitu fulani, mzabuni huyo kaleta kitu kingine, mzabuni huyo kaleta kitu kingine. Sasa unajaribu kufikiria kwamba katika maeneo hayo ina maana ni huyu tu mwenye uwezo huu. Hapo tayari unaanza kutengeneza mashaka kwamba inawezekana kuna kitu kinaendelea hapa. Ehe. Swala jingine ni kukubali au kuomba fedha, usafiri, mlo, manufaa, zawadi, fadhila, punguzo la bei au kupokea kitu chochote cha thamani kutoka kwa mzabuni au wazabuni watarajiwa. Sasa wewe ni kiongozi, mfano uko katika eneo la maamuzi, tayari umepewa lunch, si ndio?
Ndio.
Tayari labda umepewa usafiri, si ndio? Au manufaa mengine, zawadi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa ukishapokea kwanza, tayari amekuvunja nguvu. Hata utakapoingia katika kikao cha maamuzi utataka tu umpendelee, kwa sababu tayari kuna kitu amefanya nini, amekufanyia.
Amekupa.
Sasa hicho mojawapo ni huo ni mfano pia.
Ndio.
Lakini jambo jingine ni kumshawishi mtumishi yoyote wa umma au afisa wa serikali anayewakilisha taasisi katika ununuzi kukiuka sheria au taratibu za ununuzi wa umma. Sasa hawa maafisa wanashawishikaje? Ndio vitu kama hivyo ambavyo nimetoka kusema.
Ndio.
Wakati mwingine wanaweza kupewa fedha kidogo, wakati mwingine wanaweza kupewa zawadi, wakati mwingine wanaweza kupewa yaani ni zile huduma ambazo zinaweza zikakutoa kwenye laini unapokuwa unafanya maamuzi. Tukigundua kwamba umepewa zawadi inayozidi 200,000 alafu ukakaa nayo kimya,
Ndio.
unachukuliwa hatua za kinidhamu. Hatua za kinidhamu pamoja na onyo. Utapewa onyo. Lakini wakati mwingine kama utazidi basi utashushwa cheo.